Ni miongoni mwa watumishi ambaye nimechaguliwa kuwa mtumishi bora kwa mwaka huu wa 2023, na ufanyakazi bora huu ni kupitia jitihada za Mheshimiwa Rais katika kujali maslahi ya watumishi wa umma nchini kote, ikiwemo masuala ya vyeo kwa watumishi na hata kuongeza allowances kwa watumishi wa umma. Hivi vyote vimekuwa ni chachu kwangu vya kuniwezesha niweze kufanya kazi kwa bidii na kwa kujituma ili kuweza kufikia ile azma ya Mheshimiwa Rais. Nitoe wito kwa watumishi wenzangu wote kuendelea kuchapa kazi kulingana na jitihada za Mheshimiwa Rais ili tuendelee kumsapoti katika kuleta utumishi wa umma uliotukuka pamoja na kuwahudumia watumishi wote wa umma wanaokuja katika wizara hii kupata huduma mbalimbali.
Kwa kuchaguliwa kuwa mtumishi hodari, ninaahidi nitaendelea kufanya kazi zangu kwa juhudi, maarifa na ubunifu ili kuendelea kuwahudumia wateja wetu vizuri, ikiwa ni pamoja na watumishi wenzetu wa umma, kwa sababu tutakapowahudumia wateja wetu vizuri, na wao watakuwa katika nafasi ya kwenda kuwahudumia wananchi vizuri ili kutimiza malengo na azma ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwaletea maendeleo na huduma bora wananchi wa taifa letu. Kwanza nawashukuru watumishi wenzangu kwa kunichagua kuwa miongoni mwa watumishi hodari. Lakini uchaguzi huu haimaanishi kwamba watumishi wengine si hodari. Ofisi ya Rais Utumishi inafanya kazi kubwa, kila mtumishi kwenye nafasi yake anafanya kazi kubwa katika kuhudumia wateja wetu.
Nikiwa mtumishi bora wa wizara, na waahidi wa wateja wetu wanaofika utumishi kupata huduma bora zenye uweledi katika utumishi wa umma ili wafikapo huko wakalitangaze vyema jina letu la utumishi.
Pengine sio wengi ambao tutafikia hatua ya kustaafu kama mwenzetu Julai anastaafu, lakini anastaafu akiwa mfanyakazi bora wa ofisi. Nafikiri kuna vitu vya msingi ambavyo anavyo bila kujalisha kila mmoja ana nafasi gani na ana cheo gani. Kuna vitu vya msingi vya kujifunza kutoka kwa mwenzetu Zainab. Tunakupongeza na naomba tu nielekeze hapo wenzetu wa utawala, zawadi ile ikifika muda wa kuitoa tuitoe kwa wakati. Lakini wale ambao mwaka huu hatujabahatika, nafikiri itatupa hamasa zaidi ya kufanya kazi vizuri sana ili mwakani na sisi tuwe wafanyakazi bora. Nadhani kila mmoja angetamani kuwa na fursa kama mwenzetu alionayo. Nadhani leo ana furaha, lakini furaha sio ya kwake, ni ya kwetu sote. Niwapongeze kwa kupiga kura kwa utulivu na niwaase tuendelee kwenda kuchapa kazi. Baada ya siku mbili tatu kuna sikukuu yetu ya wafanyakazi duniani, wale ambao tutaenda kushiriki tukashiriki.
Kazi.